ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mashekhe zetu wanaotuzunguka. Katika studio zetu hii leo tunaye shekhe wetu Sheikh Omar Abdurrahman Mzee Chamtungi, na kushotoni kwangu tunaye shekhe wetu Sheikh Majaliwa Mrisho. Naam, tafadhalini karibu sana katika kipindi chetu cha Uliza Ujue, na bila shaka tutakuwa pamoja katika masala mazima ya kuuliza na kupatiwa majibu na mashekhe zetu. Kama kawaida yetu, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, katika kipindi chetu cha Uliza Ujue tutaanza na fursa ya wale ambao wameweza kututumia ujumbe mfupi wa maneno, ambayo tutaanza na jumbe ya kwanza ambayo ndugu mtazamaji wetu ameuliza, anasema: Assalamu alaikum Mahaasin TV, naitwa Mama Khalid, naomba mada ya Sheikh Kishki. Huyu anaomba kipindi kirudiwe. Mtazamaji mwingine anauliza, anasema naomba niulize swali, kama unasali lakini unajua dua moja, je, inakubalika? Kwako Sheikh Chamtungi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala ala ma manna alayna bi ni'mati al-iman wal Islam. Thumma as-salatu was-salamu al-atamman al-akmalan ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Swali muulizaji anauliza, je, ukijua dua moja katika sala, je, sala hiyo itakuwa ni sahihi? Nadhani ndio swali lake hilo mtangazaji.
Ndio.
Sasa hakufafanua dua hiyo anaijua na sura zingine zile ambazo kama Suratul Fatiha na sura zingine anazifahamu yeye, dua tu kama sura ambazo unatakiwa uzisome katika sala au vitendo vizima ambavyo kama utakuwa unaviweza katika sala na unavijua kama Suratul Fatiha na kusoma sura nyingine au Suratul Fatiha tu na zile dua zingine za rukuu unazifahamu, za sijida unazifahamu, za itidali unazifahamu, za aljilsa baina sijidatayn unazifahamu, na ukajua dua moja, basi wewe unasali na sala yako iko sahihi.
Naam.
Lakini kama haujui hicho kingine chochote, wewe unajua dua moja tu kama Rabbana atina fid dunya hasana, ndio unaisoma ukiwa hapa na ukiwa rukui na ukiwa sijui maeneo gani, kwa kweli hapo swala hakuna na unatakiwa ujifunze.
Naam. Labda kwako Sheikh Majaliwa Mrisho niongeza katika swala hilo.
Naam, alhamdulillah wahda sadaqa wa'da wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda, amma ba'd. Naam, nyongeza katika swali la muulizaji, kwanza tunarudi kwenye msingi kwamba swali la kujiuliza kama Muislamu, kwa nini unajua dua moja? Ni mangapi ambayo umezaliwa huyajui na sasa hivi unayajua? Kwa hiyo sheria inamtazama mtu huyu sehemu mbili, pande mbili. Pande ya kwanza kwamba sheria inamtazama kwamba mtu akiwa amesilimu na hajui chochote, tunajalia huyu aliyeuliza amesilimu, basi sheria inampa fursa kwamba wakati bado hajajua chochote, akiendelea kujua aendelee kusali hivyo hivyo, awe anakadiria huu ni muda wa mtu ambaye amesoma Suratul Fatiha amemaliza, huu ni muda wa Subhana Rabbiyal Azim mara tatu mpaka mwisho, lakini wakati huo anasoma. Lakini upande wa pili, kama akiwa ni Muislamu aliyezaliwa katika Uislamu akiwa katika hali hii, basi sheria inamlaumu, na kama alivyosema Sheikh Chamtungi, pengine swala yake isiwepo kwa sababu hana udhuru wa kisheria wa kumsababisha yeye ajue dua moja tu.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana. Mtazamaji wetu mwingine anauliza, anasema assalamu alaikum, swali langu ni kwamba imamu anayevuta sigara anafaa kuswalisha? Imamu anayevuta sigara anafaa kuswalisha? Kwako Sheikh Chamtungi.
Kwa kweli haya ndio mambo ambayo siku zote huwa tunayasema majukwani. Imam ambaye anayevuta sigara, sigara si kilevi, lakini sigara ni haramu kwa sababu ni sumu. Kwanza lazima walielewe, kwa sababu kuna kauli za watu wengi wanasema sigara makruhu. Sigara sio makruhu, sigara ni haramu, na huyu anafanya ni jambo la haramu. Sawa.
Sasa kama anakuwa anafanya jambo la haramu kama hili na huku anasalisha, sawa, swala yake huyu kwa mujibu wa kisheria hatuna dalili ya kusema swala yake ni batili, sawa, lakini anafanya kitu cha haramu, sawa, kwa sababu mimi sina dalili mpaka sasa hivi kusema huyu swala haisihi kuswalisha au hafai kuswali au haifai, lakini anafanya vitu vya haramu, swala yake itakuwa sahihi, sawa, lakini kitendo anachokifanya si sahihi.
Naam.
Nadhani nitakuwa nimeeleweka katika hilo. Labda shekhe wangu Shekhe Majaliwa kama atakuwa na ziada katika hilo.
Naam Sheikh.
Ziada Sheikh Chamtungi labda ni kwamba akipatikana aula zaidi ya yule katika kuswalisha, basi ni bora atangulie kuliko yeye, kwa sababu ashafanya munkari. Lakini na wengi kama walivyosema wamekimbilia kwamba sigara ni makuruhu. Sigara sio makuruhu kama alivyosema Sheikh. Kwa hiyo kama kuna mwingine ambaye anaweza kushika nafasi ile, basi anakuwa ni bora kuliko yeye, lakini sigara kama sigara haiwezi kubatilisha swala.
Labda hapo hapo Shekhe, kuna wengine wanajua wanatoa sababu ambazo nadhani si za msingi. Wengine wanasema kwamba sigara kama kitu chochote kinaweza kikakudhuru, hata chakula ukila vibaya au ukila sana kinaweza kukudhuru. Labda kwa hao unawashauri nini watu kama hao?
Sheria yani inasema hivi kwamba duniani hakuna kitu chochote ambacho kina madhara 100% na wala hakuna kitu chochote chenye faida 100%.
Ndio. Ndio.
Sasa sheria inahalalisha jambo ambalo linapita 50% kifaida na inaharamisha jambo linalopita 50% kimadhara.
Naam.
Sasa haya majambo kwamba hata kwamba chakula ukila sigara asili yake kwamba kuna madini yanaitwa nicotine.
Kotini, naam.
Nicotine ni madini yanayoua, ni madini ambayo yanaleta madhara kitaalamu, madaktari wamelikiri hilo.
Naam.
Sasa hatuwezi, kuna wengine wanasema nipe ushahidi, wanasema sigara ni haramu. Tunawaambia watazamaji na Waislamu kwa ujumla kwamba Qur'ani ingekuja kwa mtindo huu, basi pengine ingekuwa ni kubwa hapa na Shinyanga, na pengine tusingeweza kuibeba, kwamba kila kitu hitaji, lakini Qur'ani ina vitu kawaid ama, sawa, vitu yani kanuni za kiujumla.
Naam. Kiujumla, naam.
Mwenyezi Mungu anasema kwa ala sabil mithal katika sigara, wala tulqu biaidikum ila tahluka au wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu. Kwa hiyo wanasheria wanasema kila kinachoua nafsi ni haramu.
Naam. Shukran sana. Mtazamaji wetu mwingine anauliza, anasema baadhi ya misikiti hapa Mwanza hutoa salamu moja baada ya swala kulia na kushoto. Hii misikiti ni dhehebu gani na wanamfuata imam gani? Wengine tunashangaa kuona hali ile. Khalfan Muhammad.
Kwa kumjibu msikilizaji na mtazamaji wa Mahaasin TV, ile salamu ya kwanza, sawa, kwa baadhi ya maulama wanasema hili ndiyo ya wajibu na salamu ya pili ile ni si wajibu.
Ndio.
Kwa hiyo atakayetoa salamu moja na hakutoa salamu ya pili, sala itabaki kuwa ni sahihi.
Naam. Kwako Sheikh Majaliwa.
Labda nyongeza ya swali hilo kwamba mwisho kauliza huyu anakuwa ni madhehebu gani?
Naam.
Kwa kumsaidia tu muulizaji, nyongeza ya swali hilo kwamba katika riwaya imekuja katika vitendo vya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika swala imethibiti zaidi ya riwaya 3 mpaka 4 amezitaja Sheikh Al-Albani Allama rahimahullah katika kitabu chake cha Sifatu Salati Nabi. Anasema wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitoa salamu kama aina aliyouliza, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo imethibiti katika sunna ya Rasulullah.
Naam.
Sasa inakuja hii gharaba na kuona kwamba hii ni la ajabu, ni kwa sababu Waislamu sehemu kubwa tumeshinda kukaa madarasani kujua hii kwamba hii inaweza ikafaa na hii ikafaa na hii ikafaa. Kwa hiyo si kwamba labda ni madhehebu fulani nafanya hivi, lakini hapana, kwamba ni miongoni mwa riwaya zilizothibiti kwa Rasulullah sallama katika utoaji wa salamu.
Naam, shukran sana. Swali lingine ndugu mtazamaji wetu ameuliza, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza swali, mtoto wangu akifariki kabla yangu mimi, huyo hahusiki kwenye mirathi yangu pindi nitakapokufa?
Anauliza, anasema mtoto wangu akifariki kabla yangu mimi, huyo hahusiki kwenye mirathi yangu pindi nitakapokufa. Kwako Sheikh Chamtungi.
Yeye taban mtoto wako akifariki kabla yako wewe atarithi vipi sasa? Tena wewe ndio unatakiwa umrithi mtoto wako kama atakuwa na mali.
Naam.
Lakini akifa kabla yako wewe, huyo haingii katika mirathi. Lakini kama ataacha mali mtoto wako, wewe utamrithi. Wewe utamrithi.
Naam. Kwako Sheikh Majaliwa.
Sidhani kama kuna ziada.
Naam, shukran sana. Mtazamaji wetu mwingine anasema mimi naitwa Ridwan, nipo Nyakato. Swali langu nauliza, hivi ukitawadha bila kufatanisha viungo udhu wako unakuwa haujakamilika? Anaitwa Ridwan, swali lake anauliza, anasema hivi nikitawadha bila kufatanisha viungo vyangu udhu wake unakuwa haujakamilika? Kwako Sheikh Chamtungi.
Akitawadha
Bila kufatanisha viungo vyake, kama anaweza akaa labda anaosha mikono alafu akafikia hatua akaenda kwenye miguu, vipi udhu wake unakuwa?
Yani udhu wake hajatawadha bila taratibu.
Bila taratibu.
Bighairi taratibu.
Naam.
Aha, sasa kama atatawadha bila taratibu, udhu huo utakuwa hakuna.
Naam.
Udhu huo utakuwa hakuna. Hii katika kauli rajih. Kama sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema taratibu ni nguzo. Sawa, kwa sababu katika furudhul wudhu zile sita, taratibu nayo ni nguzo. Kwa hiyo ina maana ukitengua nguzo, ina maana kitu hiko hakijakamilika. Kwa sababu Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum. Umeona? Wanasema hii wao inaonesha taratibu. Ukitoka hiki uje hiki, uje hiki, uje hiki. Yaani ina maana hii ndio inafika pale katika furudhul wudhu sita, taratibu. Ile taratibu imechukua nafasi ya ile wao. Kwa hiyo kama hukufanya hivyo, basi udhu wako utakuwa ni batili.
Naam, nitoe nafasi ya upendeleo kwa wapiga simu wetu wa leo.
Allahu aalam.
Salamu alaikum.
Salaam.
Naitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rashid kutoka Kilimahewa.
Naam, karibu sana na uweze kuuliza swali lako.
Asante. Nauliza swali, shehe mganga anaruhusiwa kuwasalisha?
Naam. Sheikh Mganga anaruhusiwa kuwaswalisha?
Naam, shehe yani akiwa ni mganga anaruhusiwa kusalisha swala?
Naam.
Hizo swala zitakuwa zinaswihi, maana yeye ni mganga.
Naam, shukran sana na subiri utapatiwa majibu. Naam, Sheikh Chamtungi.
Aliposema mganga, huyu hakufafanua, kwa sababu mganga wa aina gani?
Mganga wa kienyeji, naam.
Ni mganga wa kishirikina? Maanake hata daktari anaitwa mganga.
Naam.
Amekusudia mshirikina.
Mshirikina.
Anakusudia mshirikina. Akisudia mshirikina, mshirikina ufai kama unajua kama huyu ni mshirikina, kwanza sala yake ni batili, na wewe kumfuata itakuwa sala yako ni batili vivyo, ukilijua hivyo.
Naam. Simu yetu ya pili. Salamu alaikum.
Sawa, za studio.
Salama tu. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa maarufu Mohamed, nipo Nyakato.
Naam. Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Nauliza cha msingi hapo,
Naam.
kuna kama kuswali, yani ya kupita alisha ya kupita mara kupita. Sasa nakuja kuna swali hizo zote kama vile kabla, je, inaruhusiwa? Inasii swala hizo kupiga kuswali pande moja?
Ndio.
Umeelewa?
Naam, anauliza anasema kwamba labda mathalan swala alfajiri imekupita, adhuhuri imekupita, alasiri imekupita na isha imekupita, ila ukafika hatua ya isha ukasema uunganishe zote kwa pamoja, je, inafaa?
Sasa tunaangalia, je, zimekupita kwa sababu gani? Imekupita kwa mchezo tu? Ikiwa imekupita kwa mchezo, swala hizo itakuwa hata kuzirudia kwako umepata makosa.
Naam.
Sawa. Lakini kama itakuwa imekupita kwa udhuru wa kisheria, kama vile umesahau, si ndio?
Ndio.
Au umelala, sawa? Hapa kama udhuru wa kisheria, basi utatakiwa wewe pale unapozikumbuka swala hizo uzilipe.
Naam.
Uzilipe. Lakini
Labda kwa manufaa ya mtazamaji na kwa upande wale watu ambao labda wameajiriwa katika sehemu zenye kazi ngumu, mathalan migodini, unawazungumziaje hao?
Wale mahama itavyokuwa swala wanatakiwa waziswali tu.
Ndio.
Swala waziswali kwa mahama inavyotakiwa. Kama kazi hiyo itakufanya wewe na ibada ya Allah uko mbali, basi kazi hiyo achana nayo, haina faida kwako wewe.
Naam. Naam.
Lakini wewe unatakiwa kuswali ni lazima. Lakini uwezo ukiacha swala bila udhuru wote ni dhambi kubwa. Ni dhambi kubwa.
Naam, tusikize simu. Salamu alaikum.
Halo, asalamu alaikum. Halo. Pole sana na tujaribu kututafuta tena. Salamu alaikum. Kakatika hewani. Labda kwa mfano, labda watu hawa tumezungumzia watu migodini.
Yeah.
Swala kazi zao zinawabana kiasi cha kwamba labda kutoka katika labda kuchimba yale madini inawachukua asubuhi mpaka jioni. Watu kama hao unawaambiaje?
Watu kama hao nawaambia, kazi kama itakuwa inakuweka mbali na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazi hiyo si haina manufaa kwako.
Naam.
Kazi hiyo itakuwa haina manufaa kwako, na utakuwa unafanya jambo la haramu.
Manufaa.
Unaweza ukatoka katika dini pasina kuhisi. Matokeo yake umeiacha dini, matokeo yake umeingia katika mambo, umeingia katika eneo ambalo halipo kabisa na dini. Siku ya Kiyama unaweza kwamba wewe sio Muislamu.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo mimi nawasihi mahama watavyokuwa wanavyofanya kazi zao, basi swala lazima iwe kwao, swala lazima iwe kwao.
Naam, salamu alaikum. Tafadhali Naam, katoka hewani. Tukirudi kwako Sheikh Majaliwa Mrisho, unawazungumziaje hawa watu ambao wanatumia maslahi ya kazi na kuacha ibada zao?
Kama alivyosema Sheikh Chamtungi kwamba hizi kazi, kwa sababu kazi inaweza ikawa kiasili ni halali, lakini kama mwanzo ulivyozungumzia chakula, pilao ni halali, lakini ukila likakudhuru kwa kuzidisha, basi linakuwa haramu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna kazi pia kiasili ni halali, lakini kwa sababu ya kufungamana na majambo ya kumtoa mtu katika njia ya Allah, basi na kazi hiyo inakuwa haifai.
Naam. Naam.
Ikiwa maswahaba imethibitika wameamrishwa waswali kwenye vita, yani mtu anapigana huko anatakiwa aswali, kazi yani kuna kazi gani inaweza kumsababisha mtu asiswali?
Naam. Naam. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Adamu.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Mimi nilikuwa nauliza, nilikuwa natoka Dar es Salaam
Ndio.
Punguza sauti ya
Mwanza na ndege.
Tafadhali punguza sauti ya runinga yako.
Haya, nasema juzi
Ndio.
nilikuwa natoka Dar es Salaam kuja Mwanza na ndege ya saa 12 alfajiri.
Ndio. Ndio.
Sasa nimefika pale airport nikakuta kuna watu sita wanasali sala ya alfajiri, lakini watu hawa walikuwa wanasali sala huku wamevaa viatu.
Ndio.
Na ni shehe anaongoza sala kavaa viatu, na hawa maamuma watano nao wamevaa viatu.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa mimi ile sala nikaishangaa, ndio nasema hii swala nitakuja kuuliza, je, swala inaswihi watu hawa kusali na viatu?
Naam.
Ni hivyo tu.
Naam, shukran sana na subiri utaweza kupatiwa majibu yako. Kwako Sheikh Chamtungi. Anauliza, anasema kwamba watu wenye kuvaa viatu na wanaswalisha au na wenye maamumu wenye kuswali na viatu, unawazungumziaje hao?
Viatu. Kwa kweli haya ndiyo majambo ambayo Waislamu kama alivyosema shekhe wangu Shekhe Majaliwa, watu kutokaa darasani ni dhara kubwa ambalo linawapata watu kuwa mbali na Uislamu wao.
Naam.
Simlaumu huyu muulizaji, isipokuwa muulizaji yeye kama nafasi yake ambayo Allah amempa kuuliza ili ajue, na kama kipindi chetu kinachosema uliza ujue, sawa eh?
Uliza ujue. Naam.
Na yeye kauliza ajue, lakini nasaha kwa wengine kama alivyosema Sheikh Majaliwa pale, kuna mambo mengi Waislamu yakifanywa kwao wanaona kama ni mageni, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu alivifanya, kama hili swala la kuswali na viatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swala la kuswali na viatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali na viatu, sawa, swali na viatu na swala ikasihi.
Naam.
Ila kulikuwa na tukio moja ambalo Mtume alikuwa anaswali na viatu, baadaye akavua viatu akiwa katikati ya swala, maswahaba nao wakavua.
Naam.
Walipomuuliza Mtume sana akasema, yalinijia Jibril pale wakati na swala, ameniambia kiatu chako kina najisi.
Naam.
Sawa, ina maana hapa kama viatu vina najisi haifai kuswaliwa. Lakini kama sehemu tu kama hiyo umesema uwanja ndege pembeni tu hapa kwenye mchanga na unaweza kusali, unasali. Na kutoharika kwa kiatu, mtazamaji na msikilizaji, kutoharika kwa kiatu ni kusugua chini tu. Ukikisugua chini basi kishatoharika tayari.
Naam, shukran sana. Salamu alaikum.
Salamu.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Basi Mayo wa Maskani.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Asante.
Naam.
Nauliza swali, na nyumba yangu napangisha.
Naam. Ndio.
Amekuja dalali, kwa mfano anapangisha labda 20,000 20,000.
Ndio. Ndio.
Yeye amesema mimi nitakuletea mteja wa 25,000.
Ndio.
Je, akileta mteja na kweli akapangisha hiyo 25,000, je, anakuwa amekula riba?
Aha, sawa sawa.
Naam.
Naam, shukran sana na subiri kwa jibu lako tu. Naam, Sheikh Majaliwa.
Naam, bismillah wa nasta'in, amma ba'd. Kwamba swali yeye nyumba yake ni shilingi 20,000, lakini dalali anataka, ina maana ile kupandisha kwamba dalali anataka kupata cha juu.
Naam. Ndio.
Haya masala ya udalali yana majambo mengi sana. Dalali wa kisheria, hapo kuna majibu mawili.
Ndio.
La kwanza, ikiwa kama mwenye nyumba alikubaliana kwamba ni mukafaa wake, kwamba ni ujira wake kwa kuongeza ile, kwamba mimi sitokulipa, jione mwenyewe tutakachoongeza mimi nakikubali fi nadhari, lakini katika hali hii inajuzu.
Ndio.
Lakini kwa hali wanazozifanya madalali kiuhalisia, ni kazi ambayo asilimia karibia zote wanafanya kula haramu, na ndio waliosababisha maeneo mengi yakapanda.
Naam. Naam.
Nyumba za kupanga hizi zimepanda kwa sababu ya madalali, viwanja vya kununua vimepanda kwa sababu ya madalali, mashamba kadhalika. Kwa hiyo dalali wa kisheria ni yule ambaye anapatana na mwenye mali kwa sharti kwamba atalipwa na mwenye mali.
Naam.
Shamba langu naliuza au nyumba yangu inapangisha shilingi 20,000.
Ndio.
Ukimleta mpangaji wa mwaka mzima nitakupa 10%. Kisheria inajuzu. Lakini hii kupandisha kiolela, wallahi wamche Mwenyezi Mungu, na hawa ndio walioharibu maisha, system ya maisha kiujumla.
Naam, shukran sana.
Allahu a'lam.
Asalamu alaikum.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Mimi swali langu hivi,
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
umetoka mkoa huu umeingia mkoa mwingine, umesikia gesi, unaweza kuswalia gesi?
Sawa sawa.
Anasema
Kwako Chamtungi anasema kwamba labda umetoka mkoa ambao sio wa kwako na unataka kuswali, unaweza ukaswalia guest.
pakiwa tahara unaswali, hapana tatizo.
Naam.
Pakiwa tahara unaswali.
Naam. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam, habari ya shughuli?
Alhamdulillah, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mr. Miguel kutoka Mwanza.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Sasa ningeomba kuuliza hivi, kuna siku hizi Uislamu unaruhusu masuala ya dini kuyashtakia kwenye sheria za serikali?
Naam. Ndio.
Mtu hapa hapo, kwa mfano Muislamu amekosa ndani ya msikiti au ndani ya Uislamu,
Maswala ya? Ndio.
inajuzu viongozi kushtaki kwenye serikali za kijiji au mahakamani?
Naam. Naam.
Kwa mfano mimi nimefanya shughuli za maendeleo katika msikiti fulani,
Naam.
lakini viongozi wamekwenda kunishtaki katika ofisi za kijiji na kata.
Naam.
Sasa nawauliza mwisho wangu mnisaidie katika hukumu za sheria za dini zinajuzu?
Ndio. Naam. Shukran sana.
Inshallah.
Haya. Naam, Sheikh Majaliwa.
Naam. Kisheria ya Kiislamu haijuzu na ni kitu kibaya sana. Kwa hali ya kawaida Muislamu hatakiwi kwenda mahakamani au kwenye sheria za kitaghuti hata kwenye kudai haki zake.
Naam.
Sikwambii majambo yanayohusiana na mambo ya Kiislamu. Na hii msingi wake kwamba ni kwa sababu wengi wanaoongoza misikiti wanakuwa wanaongoza kwa ajili ya maslahi yao. Sasa anapokosekana yuko radhi kufanya chochote mpaka apate maslahi.
Naam.
Kwa hiyo haijuzu, haijuzu, ni fedheha. Kwanza ni aibu kufedhehesha Uislamu, na kisheria ni haramu.
Naam. Naam. Shukran sana. Asalamu alaikum.
Wa salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Abdalla Isa, ninaishi Uhuru.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Swali langu ni kwamba mfano mimi ninafanya kazi kwenye hizi mashirika ya mikopo Pride yani,
Ndio. Ndio.
na haya mashirika ya mikopo yanahusiana na riba.
Ndio. Ndio.
Ile riba inanigusa mimi mfanyakazi wa kawaida katika hilo shirika?
Aha. Naam, shukran sana na subiri kwa majibu. Naam, kwako Sheikh Chamtungi.
Hili swali kama angelijibu Sheikh Majaliwa, kwa sababu alikuwa na mada hapa Mahaasin ya swala la riba.
Naam. Naam.
Lakini wewe umenichagua kujibu mimi, basi ahlan wa sahlan, naacha nijaribu kidogo kudadavua.
Naam.
Kama pato lako litatoka na hizo riba, sawa, wewe haijuzu kufanya kazi katika hilo eneo.
Ndio.
Kama pato lako katika hiyo kazi ya mikopo haihusiani na hiyo riba, kazi yako itakuwa ni halali, haina tatizo. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe, utapima, sawa. Kama utakuwa kazi yako, yani mshahara wako ndo mpaka watu warejeshe riba ndio upate wewe, hapo moja kwa moja itakuwa unakula haramu.
Naam, Sheikh Majaliwa Mrisho umepewa nafasi ya upendeleo na Sheikh Chamtungi. Tafadhali.
Kwa sababu ni kweli tulishaifanya mada hii kwenye live Mahaasin kwamba kiufupi, kwa sababu asili hizi pride hizi hazina kazi nyingine zaidi ya kukopesha riba tu.
Naam. Ndio. Ndio.
Yaani kiufupi kabisa kujibu swali hili ni sawa na aliyeuliza kwamba mimi nafanya kazi baa, je, pato langu litakuwa la halali?
Naam.
Ajijibu mwenyewe, anafanya kazi baa.
Sawa. Naam.
Kwa hiyo nadhani jibu muulizaji atakuwa amelipata.
Naam.
Ni haram, ni haram. Yaani sijui hata ufanye nini mpaka vumbi.
Naam. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Maridhia Omari, napiga simu kutoka Mwanza.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Nilikuwa nauliza ninaposwali swala ya alfajiri, ninapomaliza kuswali alafu nikarudi kulala inaswihi?
Naam. Shukran sana na subiri kwa majibu. Naam, Sheikh Majaliwa Mrisho.
Naam, inaswihi.
Inaswihi.
Naam, inaswihi.
Sheikh Chamtungi.
Kwa kuongezea tu, hii fikra ilikuwa ni fikra ya wazee wetu zamani, ya kuwa ukirudi kuswali swala ya alfajiri ukarudi kulala, sawa, swala yako haifai.
Naam. Fine.
Lakini kwa kudadisi, mimi niliwahi kudadisi sana, kwa nini wazee walikuwa wanayasema haya? Kumbe wazee waliyasema haya, wao walichupa mipaka kusema swala isi sawa.
Ndio.
Walitakiwa katika kuwashajiisha watu wanapoamka asubuhi moja kwa moja waingie kazini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaombea ummati wake kuwa aubariki, aupe baraka, aupe rehema pale bukuriha, na bukuri manake ni likwili, sawa.
Naam. Ndio.
Ndio ikatolewa ile unapomaliza swala tu, kama ni mwalimu basi uzuri, kaa mezani, andaa somo; kama mfanyakazi jiandae kwenda kazini. Kwa hiyo wao walikuwa wanashajiisha watu wasiwe wavivu, sawa.
Ndio.
Lakini wao walichokosea katika wazee wetu, Allah warehemu, walikuwa na nia nzuri. Walichokosea kusema swala haisi, swala inabatilika. Ndio maana utakuta mzee kamaliza swala ya alfajiri anakaa kwenye kiguzo, ataendelea kusinzia hapo, kulala alale, atasinzia hapo kwa sababu kashaambiwa kuwa swala inakuwa imefutika. Kumbe la hasha, swala ni kitu kingine na kulala ni kitu kingine.
Naam.
Kwa hiyo swala itakuwa ni sahihi, sawa, ila uzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaombea ummati wake, uzuri usirudi kulala, endelea na kazi zako.
Naam, shukran sana.
Allahu a'lam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka Mwanza hapa.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Nauliza kama una kijana amekuibia kazini kwako, alafu alikuwepo na mwenzake, yule aliyekuibia amefanikiwa kukimbia, yule uliyemkuta naye jana ukafanikiwa kumkamata.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa hizi sheria zetu za sasa hivi, ukimpeleka polisi ni kwamba kusema mpaka apigwe.
Ndio.
Sasa hivi nyinyi mashehe zangu hapa mnasemaje?
Naam, kwako Sheikh Majaliwa.
Naam. Swali anasema kwamba aliyemwibia akakimbia, lakini
Aliyemwibia akakimbia na yule ambaye aliyekuwa naye jirani yake ndo amefanikiwa kumkamata.
ndo amemkamata.
Naam. Unazungumziaje hilo?
Kisheria kwamba kwa sababu aliyeiba hayupo, muona itabakia ni dhana tu ya kumdhania labda huyu ima anajua aliyekimbia sehemu alipokimbilia au ni njama moja.
Ndio. Ndio.
Hizi ni dhana, na sheria tumekatazwa kudhania, kwa sababu dhana, asilimia kubwa ya dhana huwa si sawa.
Naam.
Kwa hiyo asifanye lolote wala asimdhuru, kwa sababu ndio hiyo Mwenyezi Mungu anasema mwisho injaa fasiqun bidai fatabayanu, ni Lakini ina maana hiyo kwamba antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin walbayinatu ala almuddai walyaminu ala man ankara.
Naam.
Kwa hiyo maadamu yeye hajamshika kwa lolote, basi anaweza akaendelea kumdhania hivyo mpaka akithibitisha. Kwa hiyo kisheria haruhusiwi kumdhuru au kumfanya chochote cha madhara mpaka akithibitisha kwamba na yeye ni mhusika.
Naam.
Wallahu a'lam.
Nyongeza hapo Sheikh Chamtungi.
Hapo nyongeza hakuna maalim.
Naam.
Shekhe amejitahidi kadiri ya uwezo ambao Allah amempa, amejaribu kufafanua hivyo.
Naam, shukrani sana. Asalamu alaykum. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rajabu kutoka Kilimahewa.
Karibu sana na uweze kuuliza swali lako.
Asante. Mfano mimi na gesi
Una?
na nyumba yangu ya gesi ya kulala wageni,
Ndio.
na mimi nikiwa ni Muislamu
Ndio.
napata hela, natoa mchango labda ya kuendeleza Uislamu, hapo Mungu amenisaidia, nimepata mpaka hela ya kwenda hija. Je, hiyo hela inakuwa inaswihi au hija itakuwa inaswihi kupitia huko kwenye hiyo gesi?
Naam. Naam, shukran sana na subiri kwa majibu. Naam, Sheikh Majaliwa.
Swali hili la gesti kama lile alilolijibu Sheikh Chamtungi uganga, kwa sababu gesti kama gesti, yani kama lilivyo maana yake nyumba ya kulala wageni, kuna shida gani kama likiwa lina sheria?
Naam. Ndio.
Kama ni gesti lakini wanaolala ni wanaume peke yao, wanawake peke yao, mwanaume na mwanamke haruhusiwi kulala mpaka kuwe kuna cheti cha ndoa na uthibitisho, ni halali.
Naam.
Lakini nadhani kama lile swali la uganga alikuwa anakusudia ushirikina.
Naam.
Gesti hizi nyumba zilizofunguliwa kwa ajili ya kuwapa nafasi watu wazini. Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni msafi, hakubali isipokuwa kisafi. Hairuhusiwi, yani mali yake haifai kwa lolote lile. Maulama wanasema hata kujenga vyoo vya misikiti haifai, labda ajenge vyoo vya sokoni watu wa kawaida wavitumie, na pia asitaraji thawabu yoyote kwa Allah.
Naam.
Allahu a'lam.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Aise, mimi nimerudi kidogo, yule
Naam, karibu.
aliyeshtakiwa kwa mtendaji wa kijiji na wakata, tuhuma zilikuja viongozi kwamba naendeleza viwanja vya Waislamu bila kuwapa taarifa viongozi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, nimechukua sadaka yangu nikajenga nyumba na nyumba anakaa mwalimu wa madarasa na ndio imamu pale.
Ndio.
Nikamaliza nikakuta kiwanja kinataka kudhulumiwa, nikaweka msingi ili kisidhulumiwe.
Ndio.
Nikafanya harakati nyingi katika maeneo niliyopo, lakini viongozi wamekaa kikao, wakaandika barua ndefu sana, wakaweka tuhuma nyingi, wakapeleka katika ofisi za vijiji na kata.
Ndio. Ndio.
Sasa nimeshatuma message nyingi hapo kwenye kituo chenu, nimeshatumia message nyingi, mashehe wanisaidie, lakini sijajua hao watu kuja kufundishwa kuhusu eti kutoa sadaka mpaka utoe taarifa kwa viongozi.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo naomba washehe, kwa sababu hiyo ni darasa, mimi najifunza sana hapo darasa kwa shehe wangu Sheikh Mtungi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ningeomba anifafanulie na anipe ufafanuzi kuhusu hili swala.
Naam, shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafasi ya upendeleo kwako Sheikh Chamtungi.
Ikiwa kama anavyoeleza kuwa vile viwanja vilikuwa ni vya Waislamu, si ndio?
Ndio, ndio.
Na yeye akaja akatoa mali yake kwa ajili ya kuviendeleza vile viwanja. Baadaye akaja kufanyaje?
Kupendeleza.
Akaja kushtakiwa kama anavyosema mwenyewe, akaandikiwa barua kubwa kwa mtendaji. Sawa, yeye ni yake nzuri, sawa.
Ndio.
Kwani kutoa sadaka haitakiwi, ndugu mtazamaji, haitakiwi kutoa sadaka eti utoe taarifa.
Ndio.
Toa taarifa. Kosa litabaki kwa wale ambao wewe wanakushtaki, lakini wewe utakuwa right katika kuviendeleza vile viwanja vya Waislamu. Au pengine wewe utakuwa unafanya jambo la kheri kubwa kwa sababu wewe unataka vile viwanja vya Waislamu visidhulumiwe, wewe unatetea. Sawa. Hawa ambao wanaokushtaki wewe tutawaangalia, je, ni kina nani? Ni Waislamu. Wakiwa ni Waislamu wakupeleka kwa mtendaji, hawa wanatakiwa nasaha, wanatakiwa nasaha.
Naam.
Na kama unawajua au pengine wanatusikiliza kupitia Mahaasin TV, tunaambia kumshtaki huyo bwana katika mali za Waislamu na yeye anaziendeleza, walillahi alhamd.
Naam.
Lakini kama atakuwa huyu bwana anaziendeleza hizi mali ili iwe mali yake yeye, hapo sasa hilo ni swala lingine, ni kosa atakuwa analifanya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ufafanuzi wangu mimi kwa huyu bwana ni hilo.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji wetu mwingine anauliza ujumbe mfupi wa maneno, anasema Ali wa Mwanza, anasema anapenda nifafanuliwe swala la stara kwa mwanamke, mfano nywele zikionekana au shepu au mikono yake, nini hukumu yake? Kwako Sheikh Majaliwa.
Na stara kwa mwanamke nadhani gogoro kidogo lipo katika uso, kwamba je, mwanamke kuonekana uso wake, yani tunazungumzia niqabu, niqabu ni wajib au si wajib?
Ndio. Ndio. Naam.
Kuna khilafu kwa wanachuoni na ni mashuhuri kati ya Sheikh Albani na Ibn Baz. Kwa hiyo kuna khilafu, lakini kwa hiyo hii rajih kwamba hii ni niqabu ni wajibu au sunna, pengine inaweza ikategemea mazingira, kwa sababu kisheria wanasema inapotokea khilafu kwa wanachuoni, basi haitakikani ambaye anasovu khilafu hii au swali lenye khilafu kuelemea upande mmoja kana kwamba hakuna aliyesema kinyume cha hivyo. Kwa hiyo bado, lakini pamoja na hivyo kwamba niqabu itakuwa ni bora kuliko kuacha uso, na mikono na viganja nini, mikono, viganja vya mikono pamoja na miguu zile kadamain zimejuzishwa kuonekana kwa mwanamke wakati wa kusali, lakini haifai zionekane kwa wanaume.
Naam.
Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Pole sana na uweze na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, basi kama ndo unajiunga nasi, kipindi Usoni Mwako ni kipindi cha Uliza Ujue. Kipindi hiki kinakuwezesha kuuliza maswali, na kama una maoni au ushauri kuhusiana na uendeshaji wa kipindi hiki, basi usisite kutupigia katika nambari 0767 433 543, na nambari yetu ya simu kwa kama unataka kuuliza swali ni 0789 520 414, 0789 520 414. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, shehe. Naitwa Sheikh Darwesh, habari za hapo?
Salama tu. Karibu na uweze kuuliza swali lako.
Sasa ni asante, nilikuwa nataka niulize swali.
Ndio.
Kama mimi nataka niongeze mke wa pili na mke wangu hakubali, naruhusiwa kuoa?
Naam. Shukran sana na subiri kwa majibu yako. Kwako Sheikh Chamtungi.
Kabla ya kujibu swala hili, mimi nataka niongezee pale ambapo Sheikh Majaliwa alipopaanza na kujibu.
Naam.
Yule bwana muulizaji ameulizia, je, stara ya mwanamke
Ni mikono au shepu?
ni mikono au shepo?
Naam.
Sheikh Majaliwa amejibu vizuri, ila kwa kumuongezea tu, stara ya mwanamke ni mwili wake wote anatakiwa astirike. Ndio maana stara ya sheria ni ile ambayo isionesha mwili.
Ndio.
Sawa, kama itakuwa imeonesha mwili, huyu mwanamke anaandikiwa dhambi za kuzini kwa sababu anashawishi. Maanake kuna watu wengine kama alivyosema Sheikh Majaliwa, kuna mtu mwingine anastiri uso, niqabu yeye kaona ni wajibu kwake kustiri uso, kastiri uso, lakini maeneo ya maumbile hakustiri. Yaani maumbile yanaonekana kabisa, sikio, kidevu kinaonekana. Sawa? Kwa hiyo hapa huyu atakuwa stara hii stara aina gani sasa? Anashawishi huyu. Na sio hayo tu, mwanamke akipaka manukato ambayo yananukia yakawashawishi na watu wengine, mwanamke huyu anaandikiwa makosa ya kuzini, kuwa amekuwa amezini huyu. Sawa.
Naam.
Ama tukirudi katika swali la huyu bwana mkubwa, hebu nikumbushe mtangazaji,
Anauliza, anasema kwamba kama yeye anataka kuoa lakini mke wake anakuwa hajaridhia, je, anaruhusiwa kuoa?
anaruhusiwa kuoa, sio lazima aridhie yeye.
Naam. Shukran sana. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Martin, napiga simu kutoka Mwanza.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Nilikuwa naulizia masuala ya mpira.
Ndio.
Kuangalia mpira ni haramu au halali?
Naam, shukran sana na subiri kwa majibu. Naam, kwako Sheikh Majaliwa.
Naam, kuangalia mpira ni haramu au halali?
Naam.
Kuangalia mpira si haramu. Kuangalia mpira si haramu kwa sababu inakuwa kitu kinakuwa haramu alichokiharamisha Mwenyezi Mungu. Lakini Mpira tunauingiza au maulamaa sana wanauingiza hasa kuangalia, manake laiti angesema na kucheza ingebidi tufafanue zaidi, lakini kuangalia na pengine kukapotezea muda mwingi, ule muda ambao wanaangalia, yani watu wanapoteza muda mwingi sana kwa sababu ya kuangalia mpira. Hii inaingia katika lahu, ni katika vitu vya kipuuzi ambavyo Mwenyezi Mungu alipowasifia waja wake wema akasema kwamba huwa wanajiepusha na mambo ya kipuuzi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kutoangalia ni aula kuliko kuangalia, lakini hatuwezi tukamtia kwenye madhambi moja kwa moja ambaye anaangalia.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana. Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Masunga, napiga simu kutoka Mwanza.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Haya, mimi swali langu ni kwamba
Ndio.
mimi nimefika katika familia moja ya Kiislamu,
Ndio.
lakini mimi sio Muislamu.
Ndio.
Je, nifanye vitu gani au nifanye matendo gani ili niishi vizuri na Waislamu?
Ndio.
Swali langu ni hilo tu.
Naam, shukran sana na subiri kwa majibu. Sheikh Majaliwa Mrisho.
Yeye sio Muislamu,
Sio Muislamu lakini anataka apate mwenendo mzuri wa kuishi na Waislamu, afanyeje?
anataka kuishi vizuri na Waislamu. Kuna majibu mawili.
Naam.
Ikiwa hao Waislamu wanaowataja tayari wao ndo watawala, itabidi awe chini yao, afate sheria za Kiislamu au afate, yani kufata sheria za Kiislamu sio kwenda msikitini au kufunga, yani kwamba atafata sheria za Kiislamu zinazomwelekeza yeye aishi vipi na Waislamu.
Ndio. Ndio.
Lakini akiwa anakusudia mazingira tuliyokuwa nayo haya, kwamba yeye sio Muislamu lakini anataka kuishi vizuri na Waislamu, sijui anakusudia vipi, yani kwamba
Yaani anakuwa anamaanisha kwamba yeye anataka, yani anataka labda mathalan ile mipaka mipaka ambayo anatakiwa labda achunge sana kutokuvuka ile katika mipaka ambayo ya Muislamu na
ile mipaka. Basi jibu linakuwa hapo hapo, ili aishi vizuri na Waislamu kwa hali tuliona, achunge mipaka ya Waislamu. Kwa mfano kwamba sisi wapangaji yanatokea sana haya, unakuta sio Muislamu ambaye sio Muislamu, Mkristo, sawa, kwa jina jepesi Mkristo, anakula nguruwe, sawa.
naam. Ndio. Ndio.
Sasa ili hao wawili waendane, itabidi huyu ambaye anakula nguruwe asitumie chombo chochote anachokitumia Muislamu, hata kisu asiazime.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akikaa na ile mipaka, sawa, kwa sababu nadhani ameuliza, pengine sio Muislamu lakini anataka kupata faida.
Ndio. Naam.
Ndugu yangu, kama wataka usigombane na sisi Waislamu, chunga mipaka yetu tu, kwamba jua kwamba Waislamu wanapenda nini, kwa sababu kuna Uislamu ule wa kawaida kabisa.
Naam. Ndio.
Muislamu wa kawaida ambaye pengine na pombe anakunywa, lakini hayuko tayari kusikia dini yake inakashifiwa au nguruwe amelishwa nguruwe.
Naam. Naam.
Walevi wanapigana ngumi, ni mlevi lakini anasema nimelishwa nguruwe.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani akichunga mipaka ya Uislamu wa kawaida unaojulikana, anaweza akaishi na Muislamu yeyote.
Ndio. Wako Sheikh Chamtungi.
Kwa kuongezea tu, ikiwa yeye ni Mkristo pengine anakaa na Muislamu, si ndio?
Ndio.
Kama alivyosema shekhe wangu, achunge mipaka, kwa sababu Wakristo wengi wanafikiria eti katika kitabu chao cha Taurati au Injili eti nguruwe ameruhusiwa kula, sawa, au pombe, sawa. Na wao wana mwiko huo wa nguruwe kuwa ni haramu na pombe ni haramu, sawa.
Naam.
Sio maana yake yeye Mkristo karuhusiwa na hata katika utaratibu wake yeye afanyeje, anywe pombe, anywe nguruwe. Kwa hiyo ni jibu ni fupi tu, achunge mipaka, na akikaa nao asidhihirishe shiari yoyote ambayo Muislamu itamuudhi, sawa.
Naam.
Shiari yoyote yeye akae pale awe chini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika zake Madina aliwakuta soko soko Waislamu, akawaambia bwana, mkitaka amani mbaki kwenye dini yenu, sawa, msiwabughudhi, basi sisi tuwe kitu kimoja, sisi tushirikiane 1 2 3, lakini tusishiriki na adui kuja kunipiga mimi, sawa.
Naam. Naam. Ndio.
Basi lakini hawa Mayahudi wakavunja. Walipovunja Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyaje? Akawapa kichapo. Kwa hiyo hata na sisi tunavyokaa na hawa wakienda kinyume na yale yetu, mathalan kama alivyosema Sheikh Majaliwa, kala nguruwe, sawa, Na akajifanya siri, mimi sijui, nikigundua mimi inajuzu huyu kumfanya chochote, nisimuue tu kwa sababu itakuwa ni dhambi mbaya, lakini naweza nikamfukuza. Sawa, na kumfukuza pengine kama nina uwezo na kumchapa bakora, na kumchapa bakora, kwa sababu amefanya kitu ambacho kimetia dosari katika dini yangu.
Naam.
Na mimi namnasihi huyu bwana alouliza, yeye inaonekana kama vile mazuri ya Uislamu anayajua baadhi. Kwa hiyo ausome Uislamu, ikiwezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah muongoze aje katika Uislamu.
Naam.
Na mimi namuombea dua huyu bwana aingie katika Uislamu. Uislamu una mambo mazuri tu. Uislamu ndio unafundisha mtu kukaa na wazazi wema, kukaa na majirani wema, kukaa na soko Uislamu wema. Sawa? Kwa hiyo na matendo yake kitaka yakubaliwe, awe Muislamu.
Shukran sana. Anauliza mtazamaji wetu anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pombe na nguruwe vyote ni haramu. Je, kuna kingine kinazidi kingine? Yani kati ya hivi ambavyo amevitaja pombe na nguruwe, kuna kinachozidi hizi pombe na nguruwe? Naam, kwako Sheikh Majaliwa.
Yaani kati ya pombe na nguruwe kipi haramu sana?
Hapana, yani pombe na nguruwe vyote ni haramu, lakini anataka ajue kama kuna kingine ambacho ni kibaya zaidi kushinda hivi viwili.
Hapana, anakusudia, anasema kuna kingine kinazidi kingine, ni hivi viwili.
Sawa. Naam.
Anakusudia hivyo kwamba je, pombe ni haramu na nguruwe ni haramu.
Naam.
Je, kati ya hizi mbili kipi kizito?
Kipi kizito? Naam.
Haramu ni haramu tu, haramu ni haramu. Na tulipoanza kutofautisha kwamba hii ni haramu sana, hii ni haramu kidogo, ndio maana ukasikia walevi wanaojiita Waislamu wakapigana ngumi, kisa wamelisha nyama ya nguruwe.
Nyama nguruwe.
Kwa hiyo haramu ni haramu. Tukifungua mlango huo, mpenzi mtazamaji, tutafungua na mlango ulipofunguliwa ndo tulipofikia hapa kwamba hii ni haramu kidogo, hii haramu sana. Hakuna haramu kidogo wala haramu sana, zote ni haramu, na kwa Allah zote zina mtu atawajibishwa kwazo.
Naam, shukran, shukran sana.
Wallahu a'lam.
Kwako Sheikh Chamtungi anauliza, anasema kwamba kumsaidia asiyekuwa Muislamu inafaa?
Hii taban.
Inafaa.
Ikiwa huyu mwanadamu, ikiwa ni ikiwa mnyama tuseme, ikiwa mnyama tu, hata mbwa
Ndio.
ukamsaidia, Allah anakupa thawabu. Fama balu mwanadamu nzio.
Naam.
Sawa, mwanadamu nzio ni zaidi. Sawa, kwa sababu yule aliyomsaidia mbwa, sawa, akauliza swali hilo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fi kulli ratbatin, katika kila kitu ambacho kina uhai Allah anakupa kheri.
Naam. Naam, shukran sana. Labda kwako Sheikh Majaliwa, je, kuswalisha swala ya Isha ukawa imamu ukaanza kusoma Suratul Fatiha kabla ya bismillahi, na wakati bismillahi ni miongoni mwa Suratul Fatiha, je, inafaa?
Naam, hili swali lina majibu mawili.
Naam.
Nadhani na hasa napenda niende moja kwa moja kwenye pointi ya muulizaji.
Naam.
Anakusudia kwamba ile misikiti au wale maimamu wanaoanzaga na hamdala, kwamba wenyewe ndo inakuwa inahukumiwa kwamba wao hawajaanza na bismillah, na kati bismillah ni aya katika aya za Suratul Fatiha.
Naam. Naam.
Nadhani ndo hasa anakusudia hivyo. Mpenzi muulizaji au mtazamaji, kwamba misikiti yote hata hao ambao unasikia wanaanza na alhamdulillah, bismillah pia huwa wanaisema, lakini huwa wanaisema kwa siri, na hii ndio hasa iliyothibiti zaidi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini haina maana kwamba huwa hawaisemi bismillah.
Naam. Naam.
Lakini ikithibitika sasa, narudi katika uhalisia, ikithibitika kwamba mtu kweli hajasema bismillah kabisa, basi swala batil, kwa sababu Suratul Fatiha haijakamilika.
Uhalisia. Naam.
Lakini haina maana kuanza na alhamdulillah kwamba bismillah huwa haisemi, huwa inasemwa, lakini huwa inasemwa kwa namna ilivyokuja. Hata Rasul sallama alikuwa anaanza hivyo, lakini alikuwa anaanza chini chini, kwanza polepole anasoma bismillah, kisha anza alhamdulillah.
Naam, kwako Sheikh Chamtungi.
Hapo hakuna nyongeza. Sheikh Majaliwa amezungumza vizuri na amefafanua vizuri.
Naam.
Amefafanua vizuri.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, katika harakati ambazo Mahaasin TV ikishirikiana na mashekhe zetu ambao wanatuzunguka, wana harakati ambazo zina dawa ya vijijini. Kama ni mkereketo wa kuhusiana na hizi harakati, basi usisite kutuchangia kupitia nambari 0767 433 543. Nitairudia tena 0767 433 543. Labda tukirudi kwako Sheikh Chamtungi, kwa mtu mathalan ambaye anakuwa anamuona mtu anaiba, lakini ameona baya lile linatendeka, lakini yeye akakaa kimya huku akiwa anajua ni nani muhusika aliyoiba hicho kitu, unazungumziaje swala hilo?
Naam. Kwa kweli kama utakuwa unamuona mwizi anaiba, na sio wizi tu, ovu lolote kalifanya, wewe kanyamaza kimya, wewe una laana, waliyadhu billah.
Naam. Naam.
Yule ambaye ameficha jambo hilo ana laana ya Allah, na laana maana yake ni kufukuzwa katika nini?
Naam.
Katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo inatakiwa mtu yote ambaye anafanya ovu, natakiwa uliseme, natakiwa uliseme. Allahumma kama kutakuwa labda kulisema kwako litakuwa na madhara ya hali ya juu, labda kama kuna uchochoro huo, lakini kila nikiangalia uchochoro wa kumficha muovu hakuna.
Naam.
Muovu mfichue tu.
Naam. Naam. Labda kwa nyongeza ya swali hilo Sheikh Majaliwa, unalizungumzia vipi kwa mtu ambaye anaona ovu lakini anashindwa kulikemea na ana hofu ya labda hili jambo linaweza likabalaa kwake?
Naam. Allahumma kama alivyosema Sheikh Chamtungi kwamba kiasili ya jambo hili haifai, hiyo ndo asili, haifai kabisa.
Naam. Naam.
Lakini Allahumma labda jambo lile pengine likawa yeye kufichua akahisi kwamba kunaweza kutokea madhara makubwa zaidi kuliko hata kule kufichua, labda katika hali hii sheria inamwambia wacha, kwa sababu hata kuamrisha mema na kukataza mabaya sawa ni wajibu, lakini sheria inasema kwamba ikiwa kukataza baya kunaweza kukaleta ubaya zaidi, sawa, madhara yakawa ni makubwa kuliko ile kukataza baya, basi katika hali ile bora kukaa kimya ni bora kuliko.
Madhara makubwa. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kiasili haijuzu, isipokuwa labda kuwe kuna sababu kama hizi.
Naam, shukran sana. Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Abdurrauf Abdulkarim, napiga simu kutoka Jibeshmwaga.
Karibu sana na uweze kuuliza swali lako.
Swala langu kwa moja tu, eti inaswihi mtu anaingia msikitini na sigara mfukoni?
Naam, shukran sana na subiri kwa majibu uweze kujibiwa. Naam, Sheikh Chamtungi.
Kwa kweli kama tulivyojibu mara ya kwanza kuwa sigara ni kitu ambacho ni haramu, sawa, lakini ikatokea mtu kaingia nayo mfukoni, hii kwanza tunasema haiswihi, sawa, atakuwa amefanya kosa, sawa.
Naam. Naam.
Lakini akisali na sigara yake mfukoni, swala yake hatuwezi tukasema swala ni batili, swala itabaki kuwa ni sahihi.
Pale pale. Ina sahihi. Naam. Labda niongeza katika hilo Sheikh Majaliwa.
Labda nyongeza katika hilo kwamba labda tumpe mpenzi muulizaji kwamba kanuni ya kisheria.
Naam.
Kanuni ya kisheria wanasema hivi, kullu najisin haramun walaysa kullu haramun walaysa kullu haramin najis.
Najis. Naam.
Kila najisi ni haramu, lakini si kila haramu ni najisi.
Naam.
Kwa hiyo sigara ni haramu, lakini sio najisi. Kwa hiyo uharamu wake mtu wengi tunachanganya kwamba madamu kitu hiki ni haramu basi ni najisi. Sio kila haramu najisi, lakini kila najisi ni haramu.
Naam, shukran sana. Mtazamaji wetu mwingine anauliza, anasema kwamba mimi ni dereva na kazi yangu mimi ni ya kuendesha makanisa, yaani shughuli za kanisani. Nafanya, yani kwa ufupi anafanya kazi za kanisa. Lakini inafika hatua huyu huyu mtu anakuwa anapelekwa katika sehemu ambazo za mahubiri na anabidi akae mpaka wamalize vikao vyao. Je, inafaa?
Haifai kwa sababu huyu anasaidia katika maasi, na anayesaidia kwenye maasi ni kama vile ambaye ni mfanyaji, na yeye ana sehemu ya dhambi.
Naam.
Ni sawa sawa ni mtu ambaye anasema mimi bwana siibi, lakini nimempeleka mwizi nikakaa pembeni.
Naam. Naam.
Kwa hiyo maana kile kitendo cha kumpeleka mwizi akaiba, ina maana na wewe ile sehemu ya madhambi ya akipata yule naye Bila kupunguziwa na yule na wewe bila kupunguziwa.
Naye anapata. Naam.
Kwa hiyo mtu huyu yupo kwenye makosa.
Nyongeza katika hilo Sheikh.
Nyongeza katika hilo ni aya ya Mwenyezi Mungu aliposema wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, saidianeni katika wema na mcha Mungu na wala msaidiani katika uadui na madhambi.
Birri wattaqwa.
Kwa hiyo bwana huyu kwamba anasaidia madhambi, kwa hiyo haikubaliki, ni haramu.
Naam. Naam. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Aziza, napiga simu kutoka Mwanza.
Naam, karibu sana na uweze kuuliza swali lako tafadhali.
Asante. Swali langu lilikuwa ni hili: ukiwa una ushahidi na unatakiwa kutoa ushahidi katika masuala ya ndoa, ambao na ushahidi huo ukitoa inawezekana ikaleta tafarani kubwa katika ndoa ama kuvunjika.
Ndio. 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 Naam. Naam.
Je, ukikataa kutoa ushahidi huo kwa ajili ya kunusuru ndoa, nitakuwa nimefanya dhambi au la?
Naam, shukran sana na subiri kwa majibu haya. Kwako Sheikh Chamtungi.
Shukran.
Tunarudi pale pale.
Naam.
Kuficha ovu ni haramu. Sawa?
Ndio.
Lakini muulizaji anasema katika ndoa sasa itategemeana. Je, jambo lile ni kafanyiwa khiana mume au kafanyiwa khiana mke katika hilo.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia hali. Sawa? Lakini kuistiri hii ndoa katika maeneo au katika matukio fulani fulani itakuwa ni aula zaidi, ili ndoa isifanyaje, isifurugike.
Naam.
Lakini wewe kama wewe unatakiwa kwa wakati wako unatakiwa utoe nasaha kwa mmoja katika yule unamfuata peke yake, unamweleza.
Naam.
Sawa? Lakini kama utaona jambo hili linaendelea na yule mtu anasihiki, basi unaweza ukatafuta njia ambayo muafaka ili upate kumnusuru. Kwa sababu mathalan wewe unamuona kabisa mmoja katika wanandoa anafanya mambo sio na inapelekea mtu mwingine kufa.
Naam.
Hapa sasa ukificha hapa ni hatari kwako wewe. Sawa? Lakini kama kutakuwa hakumpelekei kufa, sawa, basi kama nilivyoeleza mwanzo, utatoa nasaha kwa mmoja ambaye ulimuona katika tatizo hilo.
Naam.
Wallahu a'lam.
Nyongeza kwako Sheikh Majaliwa.
Naam, nyongeza ya hilo kama alivyosema Sheikh Chamtungi, tunarudi kwenye asili kwamba kuficha uovu ni uovu. Yaani ile tu kuficha uovu ni uovu. Lakini sasa itategemea daraja ya uovu. Kwa hiyo muhusika aliyeona uovu kwanza anatakiwa awe na busara sana na aupime uovu.
Naam.
Kwa sababu yawezekana ala sabili mithali kama alivyotoa labda mfano mwingine unaofanana na ule kwamba tayari kwamba fulani kamuona mke wa fulani anatembea na mtu fulani, anazini naye, na huyu mtu anajulikana kabisa huyu mtu ana ukimwi.
Naam.
Sawa. Sasa unaficha nini hapo? Na wakati ukificha ina maana kwamba huo ukimwi unatoka guest unaenda nyumbani.
Na unadhuru.
Katika hali hii hatakiwi kabisa kuficha. Lakini yapo ya kawaida ambao anahisi kwamba yanaweza yakarekebishika na ndoa ikawepo. Basi ni aula kama alivyosema Sheikh kwamba atumie muda wake, nilikuona kwa moja mbili tatu, mche Mola wako, tunza ndoa yako. Na saha hasa inaweza ikawa kheri na ndoa ile ikadumu.
Naam. Naam. Swali lingine ndugu mtazamaji anauliza, anasema asalamu alaikum, naitwa Muhammad Abdurrahim. Nini hukumu ya mtu anayeingia msikitini na kupasua safu hali ya kuwa anataka khatibu anaendelea na khutba? Nini hukumu ya mtu anayepasua swafu na akiwa anataka kwenda mbele na wakati khatibu akiwa amesimama? Kwako Sheikh Chamtungi.
Mtu huyu kwa kweli anafanya jambo la karaha na anafanya jambo la kuudhi, na kama anaudhi ina maana anapata sehemu yake ya makosa, kwa sababu Mtume swalla sallam aliwahi kumwona mtu huyu anapasua pasua na Mtume anahutubu.
Naam.
Mtume sallam akamwambia kaa chini, akamwashiria.
Naam.
Sawa? Alafu baadaye Mtume swalla sallam akamwambia kwa nini wewe ulikuwa unachana chana watu na unakuja? Sawa, akasema nilipenda jicho lako pale ninapokaa jicho lako lione. Mtume sallam akamwambia wewe ulikuwa umewaudhi watu.
Naam.
Sawa, na atakayewaudhi Waislamu mtu huyu atakuwa ameniudhi mimi, na atakayeniudhi mimi mtu huyu atakuwa amemuudhi nani?
Naam.
Amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa hebu angalia kumuudhi mtume na kumuudhi Allah, upate dhambi? Unapata dhambi. Kwa Kwa hiyo unachotakiwa jambo hili, hasa watu ambao wanaokaa misikitini siku za Ijumaa, kwa kweli kwanza wanatakiwa wazibe mianya ili mradi huyu mtu asije kuona mwanya akakaa.
Naam.
Lingine la pili, pale wapo umechelewa, basi kaa kule kule ambapo wewe nafasi ipo.
Naam.
Ukifanya hivyo utakuwa umepata dhambi na umefanya kosa kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu.
Naam, shukran sana. Salamu alaikum.
Kwa salama Omar.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi Sheikh?
Raja kutoka Kilimahewa.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Asante.
Naam.
Nauliza swali langu.
Naam.
Umetoka nyumbani umetawadha, unaenda kusalea labda mjini, msikiti wote yani tuseme.
Ndio. Ndio.
Sasa ndani ya mle kwenye umebanana na wanawake wanakuwa hawajatengwa nani ushe.
Naam. Shukran sana na subiri kwa majibu yako. Kwako Sheikh Majaliwa.
Naam. Kiasili kwamba udhu hauwezi kutenguka, na nyongeza ya hapo kwamba wengi tumekuwa pia tukidhania kwamba hata ukimgusa mwanamke mkono, watu mwanamume akimpa mkono mwanamke akiwa ametawadha udhu unatenguka.
Naam.
Hapana. Mwanaume akimpa mwanamke mkono anapata dhambi na tendo lile ni haramu, lakini alitengui udhu.
Naam. Naam.
Allahumma ikiwa ile lamsa imeambatana na shahwa, kwamba pengine yani nikisema matamanio yale ambayo yanaweza kapelekea hali fulani kubadilika kwa mwanaume au mwanamke.
Naam. Matamanio.
Katika hali hii ndio udhu unatenguka.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa hivyo udhu hautenguki, mimbabi aula kwamba kugusana hauwezi kutenguka, lakini kwa angalizo moja kwamba yawezekana ile mikiki mikiki kwamba akatoa kitu au ikampelekea kupata nini ile matamanio ya kupelekea kutoka, kuna kitu kinaitwa wadii au madhii.
Naam. Matamanio. Naam.
Sawa, ikitokea hali hii basi udhu utatenguka.
Naam. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Aziza Musa, ametoka kupiga simu.
Naam. Karibu.
Samahani, nilikuwa sisikii, sijui mitambo yenu inasumbua, kwa hiyo sikusikia chochote walichokuwa wakinijibu maustadhi.
Naam, labda urudie swali lako ili uweze kupatiwa majibu kwa ufasaha zaidi.
Swali langu lilikuwa ni lile la kutoa ushahidi kwa watu wenye ndoa ambao ushahidi huo unaweza ukaitilafia ndoa yao au ukavunjia kabisa.
Naam, shukran sana na subiri kwa majibu yako. Ilikuwa kwako Sheikh Majaliwa.
Naam, tulilichangia swali hili.
Naam.
Inshallah, ngoja tulichangie tena.
Naam.
Naam, kwamba tumesema kwamba asili ya kuficha uovu ni uovu, lakini sasa sheria, unajua kila unapoweka sheria, chini ya sheria huwa kuna kitu kinaitwa ubinadamu na busara kutokana na jambo lenyewe lilivyo.
Naam. Naam.
Sawa? Maadamu kuficha uovu ni uovu, lakini sasa ule uovu utaangaliwa, kwa sababu unaweza ukaufichua uovu ukapatikana uovu mkubwa kuliko uliofichua.
Kuliko ule. Naam.
Katika hali hii kuustiri uovu ule ni bora, na mtu aliyeona uovu ule amfate muhusika, amnasihi, hasa ndoa ile ikadumu. Lakini tukasema kwamba kuna uovu mwingine unaofanyika katika ndoa, kuustiri uovu ule kabisa, mwingine anauawa. Nikasema mfano kama vile umeona mke wa mtu anatembea na mwanaume ambaye anajulikana ni mwathirika wa ukimwi kwa mfano, na yule mtu ambaye ni mume wake, na hii imetokea, wapo wengi waliokufa na ukimwi na hata sio wazinzi, na unamjua kabisa fulani huyu ni mke wa fulani, kuuficha uovu kwamba sasa nikimwambia fulani ndoa itavunjika.
Naam. Naam.
Sasa je, usipomwambia ule ukimwi unatoka gesti unakwenda nyumbani, kipi bora?
Nyumbani. Naam.
Katika hali hii anaambiwa na ndoa inatakiwa ivunjike kwa sababu asili ndio imekufa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo itategemea huo uovu wenyewe uko vipi, na busara sana zitumike kwa aliyeona uovu ule.
Naam. Ziada katika swali hilo ya Sheikh Chamtungi.
Ziada, nadhani maelezo ya Sheikh Majaliwa yametosheleza, lakini labda kwa kuongezea tu ndio kuna methali moja ya Kiswahili anasema, kama hujui kupeleka msiba utasababisha msiba mwingine.
Naam.
Kwa hiyo hii tuseme msemo huu wa Kiswahili unafanya kazi sana katika maeneo yake.
Naam.
Lakini kama alivyosema Sheikh, unatakiwa wewe uwe na busara, uwe na busara zaidi.
Na busara.
Sawa, na busara yako ndiyo itaifanya ile ndoa kudumu au ile ndoa kuvunjika.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo tutumie busara sana, na mara nyingi labda kupitia watazamaji wa Mahaasin TV na kupitia TV yetu adhimu hii ya Mahaasin, Nafikisha sana ujumbe hasa kwa Waislamu.
Naam.
Sawa eh? Waislamu sisi tunatakiwa tuwe na busara zaidi. Wakati mwingine tunaweza tukawa kama alivyosema Sheikh Majaliwa, ndio kweli tunalaumiwa na mtu kadha kadha, lakini upande mwingine Waislamu wanasababisha Uislamu utukano. Sawa?
Naam.
Waislamu wanasababisha Uislamu utukano.
Islamu utukana.
Wakati Uislamu ni safi tu. Uislamu ni mzuri tu. Na kama watu kweli wanataka kuufuata Uislamu, sawa? Dunia, semi nchi, dunia, mambo yatakuwa safi safi safi. Kwa hivyo hebu angalia sheria. Sheria imeangalia mipaka hiyo. Hapo ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo Uislamu ni dini mzuri. Sawa? Kwa hiyo tukiufuata dunia itatengamaa, na sikwambii Tanzania, Tanzania itatengamaa na watu wote tutakuwa salama. Lakini watu kutotaka Uislamu, ndio maana leo tunaeleza kama alivyosema Sheikh Jabir leo katika khutba, anasema tutakuwa na maisha tandanka, tutakuwa na maisha ya dhiki.
Naam.
Na watu wanafikiri maisha ya dhiki mtu kuwa labda hana pesa. La, unaweza ukawa na pesa lakini ukawa na maisha ya dhiki. Na mtu mwingine akawa hana pesa lakini akawa na maisha mazuri, maisha ya furaha. Wewe tana utajiri wako na pesa zako unaishi maisha ya banka kwa kutoufuata Uislamu.
Naam. Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abduraufu hapa, napiga simu kutokea Libet Mwanza.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Shehe, kuna swali la ziada nilikuwa nauliza hivi inajuzu mtu kuchimba kaburi linakuwa kiasi kirefu, unakuwa unashuka aje kwa kutumia ngazi?
Aha. Shukran sana na subiri kwa majibu yako. Naam, kwako Sheikh Majaliwa.
Naam, kiasili ya kaburi kwamba kama hakuna ardhi, yani hakuna mgogoro wa ardhi kwamba labda inatitia au nani, kama alivyosema Imam Shafi rahimahullah, ni qaman wa basta, yani mtu ni kipimo cha kaburi ni kusimama mtu ambaye kijamii anakubalika kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kupimika, kwamba akasimama aingie kwenye kaburi na anyooshe mikono isitokee nje.
Naam.
Hiyo ndio. Lakini sasa changamoto inakuja kwamba ardhi zetu zilivyo na hali halisi, wakati mwingine kuna mvua, kila unapochimba inatitia, kila mnapoenda chini kuna maji. Kwa hiyo kuna katika hali kama hii kwamba kaburi inatakiwa liwe la kawaida sana, lakini hilo la ngazi hilo kisima.
Naam. Naam. Tukiwa tunapokea simu yetu ya mwisho katika kipindi chetu cha leo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abdul Wahab kutoka Mkolani.
Naam, karibu na uweze kuuliza swali lako.
Mimi swali langu ni kuhusu salamu hizi tunazotoleana hizi.
Naam.
Kuna baadhi wanakataa hii neno. Kwa mfano, unaweza nikatoa salamu mtu akakuitikia wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hili neno taala huwa linatumika kwenye kuitikia au kwenye kutoa salamu.
Naam.
Sasa naomba wanifafanulie, maana baadhi ya maulama wanasema, mashehe tulionao mitaani wanasema hii taala haiswihi. Sasa naomba wanipe jibu hapo.
Naam. Shukran sana na subiri kwa majibu yako. Naam, kwako Sheikh Majaliwa.
Naam, iliyothibiti kwa haraka haraka tu ni kiasili, iliyothibiti ndugu yangu uliyeuliza na kwa faida ya watazamaji wote kwamba unajua, yani kuna wakati mwingine hii tafsiri kwamba kwani hili neno lina ubaya gani?
Naam.
Hii tafsiri ndio imetufikisha hapa. Ina ubaya neno lolote, sawa. Kwa mfano, unaonaje wakati unatoa takbiratul ihram useme hivi bihamdi Allahu akbar, Afu ukiona kwani bihamdi maana sina msifu zaidi, itakuwa haifai kwa sababu haijathibiti. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq, anasema Mtume salama anasema man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya jambo ambalo halipo katika dini yetu kalianzisha yeye, japo lina maana nzuri, basi jambo hilo halikubaliki, linarejeshwa kwake. Kwa hiyo kwa hadithi hii kwamba haikubaliki, taala imeongezeka, haijathibiti kwenye salamu aliyoifundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuwa ni neno la kizushi lililoongezeka, japo lina maana nzuri. Kwa hiyo tutosheke na alichofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alivyofundisha ni vingi, tulivyofanyia kazi hata robo hatujafanya. Kwa hiyo tutosheke Waislamu na alivyofundisha Mtume sallam, na tusifungue mlango wa kuongeza ongeza majambo katika dini.
Naam.
Wallahu a'lam.
Niwashukuruni sana mashekhe zangu kwa kuweza kujumuika nasi katika kipindi chetu cha Uliza Ujue.
Shukuru.
Nitawapa dakika moja japo kwa kila mmoja wenu kuweza kuwapa nasaha wana Mahaasin au watazamaji wetu wa Mahaasin. Tukianza kwako Sheikh Chamtungi.
Labda mimi na saa zangu kwa sekunde hizi chache kabla tujafunga kipindi chetu hiki, mimi napenda sana kuwanasihi vijana wenzangu.
Naam.
Vijana wenzangu kweli wana ghera na dini.
Naam.
Sasa wakiwa na ghera na dini, na waomba wakae kitako wasome.
Naam.
Na walillahi alhamdu, katika mji wetu wa Mwanza mashekhe wamejitokeza wakiwa na nia ya dhati kabisa kuwaelimisha rika zote, kuanzia vijana, kuanzia watoto wadogo, watu wazima, wanawake, yani wote wamejitolea kwa ajili ya kuelimisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo shime alaikum, kaeni kitako msome ili mfahamu dini yenu. Kama hili swali la mwisho ambalo shekhe wangu amelijibu, watu wanatofautisha ibada na mazoea, Wanafananisha ibada na mazoea.
Naam. Naam.
Sawa, ibada ni kitu kingine, mazoea ni kitu kingine.
Naam.
Ibada ni tauqifi, sawa, mazoea ni mazoea yaliyofanywa na watu mpaka watu wakatoka eti millatul biladi sheria. Haiwezekani ikawa millatul biladi sheria, sawa. Itabaki sheria ni sheria na mila itabaki kuwa na mila, sawa. Kwa hiyo kama mila haifuati Uislamu, mila hiyo hakuna, na kama mila inafuata Uislamu ndio utakuwa Uislamu wenyewe, sio
Naam, shukran sana. Kwako Sheikh Majaliwa.
Mimi nasaha zangu kiujumla wa kila anayetusikiliza katika Mahaasin kupitia Mahaasin TV ni yale maneno niliyasema nyuma kidogo. Ni maneno ambayo huwa natamani sana na natamani iwe ni kauli mbiu kwa Waislamu kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika, isipokuwa mimi au wewe unayenisikiliza hatujakamilika.
Naam.
Kwa hiyo nikifanya kosa mimi nilaumiwe mimi na usilaumiwe Uislamu, wala usisontewe vidole kwamba Uislamu dini mbaya. Maanake kauli hizi mpaka Waislamu wenyewe wamefikia sasa kuzisema, wavaa mahijabu hao ndo kuni zetu, mashehe hao ndo watakuwa kuni zetu. Akifanya kosa Sheikh Chamtungi alaumiwe yeye kama yeye, usinasibishwe Uislamu wake. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, na nikushukuru wewe ambao umeweza kutenga muda wako kuwa nasi kutokea mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtayarishaji na mtangazaji wako Muhammad Abdullahi. Wa ila likaun akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.